Shalom, amani yenye mafanikio. Sio amani peke yake, ni maana yake ni amani yenye mafanikio. Niliongea hapa kuhusu huzuni. Naomba Mungu aendelee kukuletea kusaidiao katika huzuni na uchungu ulionao. Unajua kuna wakati season inaanza vizuri, unakuwa na wakati wako mzuri, mwaka wako mzuri, umeona kila kitu kinaenda, alafu ukifika katikati mambo yanabadilika. Unaanza biashara yako vizuri, mwingine duka limeungua, mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine una develop uchungu ndani yako. Unakuwa na uchungu ndani yako, unakutesa. Inawezekana ni mtoto alianza vizuri na baadaye amebadilika, amekuwa mvuta bangi, amekuwa kai nyumbani, amekuwa wa kike muhuni, amebeba mimba. Nikuta umedevelop uchungu. Mungu akupelekee watu watakao kusaidia. Siku ile nimekwambia soma neno la Mungu. Lisikilize, lisome, yani chochote kinachohusu neno fanya. Cha pili, tafakari wema wa Mungu wa zamani, yani mambo ambayo ulikuwaga unaomba yakatokea, ili yakusaidie kumwamini Mungu tena na kutaka usifu na kuabudu kwa kupitia nyimbo na kutaja maneno ya Mungu na kuna kuimba. Sasa ukiwa na uchungu, wimbo ni rahisi zaidi, hasa ikiwa kwenye redio. Weka full blast, imba pamoja nao kwa nguvu. Utakuja kugundua unapata ahueni kubwa sana. Sifa, ijaze nyumba yako kwa sifa. Tembea tu kwenye nyumba yako, unatamka utukufu, glory, you are holy. Unajitamkia tu yale maneno, utukufu na heshima ni kwako, Mungu mwenye nguvu. Huku unadeki. Itakusaidia sana. Uchungu ni kitu kigumu sana kuondoa kwenye moyo wa mtu, na una tabia ya kujificha. Kwa hiyo unaweza kuwa unaongea na mtu kitu cha kawaida, ukimchokoza kidogo, mkitofautiana kidogo, umemtunisha. Hasira itakayotokea utajiuliza, ni hiki tulichokuwa tunagombania au kuna kitu kingine? Lakini uchungu umekaa ndani. Ndio maana Biblia inasema jua lisichwe, una uchungu ndani yako. Jambo lingine, kubali kwamba una uchungu. Usiwe una uchungu, sio utangazie watu, lakini ikitokea mtu amejali akakuuliza uko sawa, mwambie niko sawa, lakini kuna jambo hivi na hivi na hivi, kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna wengine kadiri anapokaa peke yake ndo anavotafakari, afu baadaye anaamua ngoja niendelee zangu mbele na maisha. Kuna mwingine lazima akae katikati ya watu. Kwa hiyo kama wewe ni wa kwenda kujichanganya na watu ndio uchungu wako upungue, nenda. Lakini hao watu naongelea watu wa kiroho wanao kufariji. Sababu kuna watu wa kiroho wataabishaji, yaani kule ndo kabisa utaenda kuharibikiwa. Kitu kingine muhimu sana, sikiliza shuhuda za watu wengine waliopitia mapito kama yako. Hii imenisaidia sana. Sikiliza sana, tafuta za Kiingereza, za Kiswahili. Mwisho nikusaidia kwa kusema kwamba chochote kilichokutokea hukuwa na control nacho. Labda ulikosa mtu wa kushauri vizuri, hilo jambo likatokea. Haikuwa kosa lako, mgonjwa baadaye alifariki, umefanya ulivyoweza. Kwa kosa lako, huyo mtoto akapata mimba, huyo mtoto akavuta bangi. Yaani isaidie roho yako. Hauna control ya kila jambo. Kwa hiyo mengine yatabaki yanatokea tu ili kusaidie wewe kunyanyuka hapo ulipo. Hopefully mtu mmoja ameelewa, mwenye huzuni, mwenye uchungu, aliyekata tamaa, na itamsaidia. Lakini narudia kusisitiza, neno la Mungu na sifa. Yaani wewe fungulia redio, imba naye, alafu jilazimishe kutamka hayo maneno. Hutajua ni lini hiyo nguvu iliondoka ya kuumia. Kuumia kutokuzuia kutokwenda mbele. Mungu mwenye faraja yote akufariji, na kama Biblia inavyosema, farijianeni ninyi kwa ninyi, na mimi nimekufariji leo. Mungu akutie nguvu, haikuwa kosa lako. Akupelekee wakusaidia, akurejeshee tena kilichopotea. Remain blessed.